Iko hapa.
Chinene.
Bahasha leo nzito. Ule kwa lugha nyingine nasema mto umefurika.
Chinene.
We, mnaziona vile zimefura? Utafunga mwenyewe bahasha yako.
Ama tuwafunge na stop.
Haya. Salma, Salma.
Salma, tuweke nyimbo.
Tuende kule bwana, tuende kule tukuje tuchukue bahasha hapa.
Vijana wameenda
Nani ataweka nyimbo?
Poa, basi wacha nisifunge.
Wale vijana wameenda wapi? Vijana wale pale kuna nyimbo. Tusimame tu.
Vigelegele.
Run the record.
DJ naye.
Haka kadem kazuri joka kovero kishamsham kinyam ki
Le général Dangote, le grand Mopao, Boss ya Mboka.
Nashukuru mimi tulianzia, sikuwa najua kwanza kitu kama tutafika hapa. Maana tulianzia mbali, alafu nikiangalia hapa rika ni mama zangu, mama zangu. Lakini nashukuru tumekaa, tumejengana, nimesoma kitu kwenu, mmesoma kitu kwangu na tunasaidiana tu. Hivi ni muhimu mradi wa kuinuana. Mimi nashukuru, sikuwa najua nitafika hapo, in fact hata nimeshtuka yani. Sikuwa natarajia. Lakini tunampa Mungu shukrani na tunaomba mwaka ujao tuzidi na tujengane zaidi. Alafu na tuzidishe upendo. Kama tulikwazana mwaka uliopita, tafadhali tusameane, tuanze mwaka mpya na tuendelee na kazi. Asanteni.
Tuseme huu ndo ulikuwa last year, ndo ilikuwa mwaka wangu wa kwanza wa kuanzisha hii chama. Nilielezwa na mamangu ndo nikakuja nikajoin. Nimeendelea although ilikuwa napanda shuka za corona, but tumeng'ang'ana, tulianza pamoja na kufikia saizi tuko pamoja. So na hope hata huu mwaka vile kuko pia tutaendelea hivyo tu pamoja. Chenye tunaomba Mungu atulinde, tufungulie milango at least tu save save juu. Kuja kumaliza at least mambo iko poa.
Next year tutakuwa na milioni.
Nashukuru. Tulianza mwaka vizuri, naona tumemaliza vizuri. Ingawaje kulikuwa na changamoto za hapa na pale. Naomba wenye tulikwazana tusameane. Na mwenye ako na shida kwangu ama ameona hajaridhika na yenye imetokea, naomba anisamehe. Asante.
Wazima. Hata mimi leo ninayo furaha kwa wanachama wangu.
Wamegawa pesa yao mzuri, na nashukuru kwa sababu katika hii grupu hakuna grupu anayeamini kama grupu B Maungu. Manake katika hii grupu, katika ule wakati wa corona nilisema watasimama kwa sababu ni town, lakini nashukuru kwa sababu akina mama Dama walitafuta mbinu wakaketi pale kwao. Ingawaje kulikuwa na nungunungu, oh sijui nini tunacheleweshwa kwa sababu wako kwao, hamkukosa kusema. Lakini nashukuru ingekuwa si hawa wawili sasa hamngepata hiyo laki. Ni kweli ama ni uongo?
Ni kweli.
Hata wakati mnanungunika faini, wengine wanasema hatutoi hatutoi, ni washukuruni hawa watu wawili. Ni sawa? Na mimi nashukuru kwa sababu hawa mama wawili wameshikilia chama hivi.
Ni sawa.
Maana wakisema wakati wa corona na tunakopesha dharura 500 ni 500. Tukisema unapewa 10,000 zako ni 10,000. Ni hivi ama sivyo?
Ni hivyo.
Na si mlikuwa mnalalamika. Lakini wakina nani leo wamefaidi?
Ni sisi wenyewe.
Si wao, pia nyinyi mmefaidi. Na mimi nimefurahia hiyo laki katika ule mtu ambaye alikuwa na pesa ya juu. Hebu 10,000 sahi. Shares yako, profit yako 10,000 na juu na 100 ama 250. Sasa mtu angetoa wapi? Vyama gani ambaye tunaenda lakini tunapewa mkopo kama Kerepo ama Kenya Women, twa nini ile? Jirani Smart, sijui Jirani Smart, sijui ni Yehu.
Ule ni mradi hata si
Unapata pale ile faida ni yao. Sasa hii faida 10,000 mwaka mzima umeokota wapi? Hata kama umepewa 7,000, hebu 7,000 mwaka mzima ungeiokota wapi? Kwa hivyo mimi langu ni shukurani, mzidi na moyo huo huo, hata wale wapi anaona mtenda furahia huu mradi ni mzuri. Lakini kuzingatia nini? Sheria.
sheria.
Yote tumefanya lakini kuzingatia nini? Sheria. Nini kikundi sio na sheria si kikundi. Si kikundi. Mimi nashukuru hizi grupu za kwangu si kama zile za mwenzangu kule. Kuna watu saa hii juzi wanalalamika huu mwaka ni wa pili na hawajavunja. Nini Mwangaza Kuna mtu anadewa karibu 60,000.
Yeah. Ongeza
Wafikiri jua kali ataenda toa wapi? Lakini mnashukuru hii grupu huwa inazingatia.
Zimepungua sana kwa sababu ya hili janga la corona. Lakini huwa tunafanya sherehe. Lengo lake huwa tuna malengo kama mawili matatu hivi. Ya kwanza, huwa mikutano kama hii ni mikutano ambayo ni kama inatumiwa kama baraza na viongozi wa tabaka mbalimbali. Wakifika mahali kama hapa, huwa wanasema yale yanajiri kwa wakati kipindi kile. Ndio ya kwanza kwa nini tunafanya shout kama hizi. Pili, tunazifanya ndio kama kukaribisha wenzetu, kwa sababu kuna wengine wanaweza kuuliza kwani leo kuna sherehe gani? Nimeona wamama wameshine kweli. Ni kupitishia ujumbe juu ya mradi wetu. Kwa hivyo siku kama ya leo pia huwa tunapeana nafasi, pengine mwanachama ndani ya mwaka ameona ugumu fulani ama ameona amekuwa na wazo fulani ambao kilitoa pengine huenda likatusaidia. Huwa tunyimani nafasi siku kama ya leo. Ndio pale huwa tunasikia tuna nafasi ya ushuhuda. Kwa hivyo kimimi ni kama vile nimesema, mimi nawashukuru na naomba tuendelee. Huu mradi ni milele. Huu mradi huu ni milele. Mradi huu utauacha tu wakati nguvu za kutafuta zimekuishia. Lakini huu mradi ni milele kwa sababu hakuna kile utafanya kisichohitaji pesa, na hii ndiyo njia rahisi ya kutafuta pesa. Mradi huu umesaidia sana wanasiasa pia, kwamba sisi mara nyingi kule Kwale ilikuwa ikifika wakati shule zimefunguliwa, basi wanasiasa hawapumziki, kila siku hodi, nataka mheshimiwa unisaidie hili na lile. Lakini ilifika mahali tukasema tukipata mwanachama kwa mwanasiasa na shida chini ya 10,000 tunakutoa kwa mradi. Ona tumefika wapi Kwale? Shilingi 10,000 unaenda kwa mheshimiwa, tunakutoa kwa mradi, unaonekana hujajua. Kwa hivyo huu mradi umesaidia wengi, kando na sisi wenyewe kibinafsi, hata wale wengine kule kwa kera pia wamepungukiwa na yale matatizo yaliyokuwa yakiyasababisha sisi. Kwa hivyo mimi nitatoa tu nafasi kwa yule mama wa kijiji atupe mawili matatu ambayo yanaweza kutujenga, na kama kuna habari za kiserikali pia atatuambia, na kama kuna mgeni mwingine yote pia siku leo. Kwa hivyo mama, karibu.
Jambo. Hatujambo. Walimu kwa salama.
Sawa.
Naona leo mmetupamba. Mimi yangu ni kutoa shukrani kwa majina, anaitwa Agnes Musyoka. Mimi ni mwakilishi wa MCA. Mimi ni mtu wa mji wa Lokichogio mahali muko, na mimi ni mama. Na mimi natoa shukrani zangu kwa hii mkutano yenu ama hii chama.
Hii chama akina mama inawatoa mbali. Saa hii naona mwalimu, saa hii akina mama wamenyamaza hivi. Si unaona vile wameng'ara? Pesa iko.
Tele.
Wako na pesa, unaona vile wanang'ara. Ni sababu ya walimu ambaye wameleta hii na wanasomesha akina mama. Tunawashukuru sana. Na muendelee na kuwasomesha. Na nyinyi akina mama, muendelee na kujiunga na akina mama. Si mnajuanga kuna maendeleo ya akina mama, hatujui inaendaje. Afadhali hii ambayo tunajua vile inaenda. Na muheshimu walimu wenu. Kwanza kuna memba wenu yule amenituma mama asikii mzuri. Saa hii ndio unaona nimekuja hapa. Ya pili ni kusema hivi, mjue kuna corona. Muvae barakoa. Mkikutana muwe na kila mtu ako na barakoa. Sababu hizi nini unaona zinapigwa hapa, sitaenda mbali. Sasa tutaonekana marungu ati hatujui kama kuna nini?
Kuna corona.
Kuna corona. Corona iko. Nyingine akina mama, mkipata hizi pesa, vile mtu amepokea pesa yake, muheshimu sana wale wazee mko nao kwa nyumba, sababu wazee ndio wamemruhusu kuja wapi?
Kwa
Kuja kwa kikundi. Akikataa utatoka nje, sababu yeye ni mali yake. Kwa hivyo lazima muheshimu yule mama, yule nini, baba yenu mzee. Ukitoka hapa mama, umechukua nini? Chukua kakilo ya nyama, nenda utengenezee mzee chakula kizuri, umkarange, umuviringe.
Okay.
Hata ukitoka ukija huko hata jua.
Wafunike macho.
Ndio muendelee na chama. Nyinyi mnatafuta madaktari ya wazee. Kina mama, nyinyi ndio madaktari ya wazee. Usiende kwa mganga, wewe ndio mganga tayari.
Kabisa.
Na maombi. Huyu mzee nikimhitaji saa hii hata naenda naye mara moja tu. Si huyu hapa. Kwa hivyo sisi ndio madaktari ya nani? Ya wazee. Usiende ukasema akikwambia mimi sina, hata usingojee akwambie. We mnunulie kitu mpe.
Surprise.
Surprise, umwambie mzee wangu, hebu funga macho. Na unaweka hivi. Hebu funga macho mzee wangu nikuoneshe. Ni nini? Ajui. Haya, wewe akifunga macho hivyo namwambia fungua macho. Akito hata sijui leo mama hakuna siku utawekelewa kofi na yule mzee.
Kweli?
raha milele.
Upendo unakuja. Alafu ukiongeza upendo wa Mungu, kuomba, sababu yeye ndio amekuwezesha kufika siku ya leo ukapata hizo pesa. Na ujuangi pesa unapata wapi? Mungu yeye mwenyewe ndiye anakuongoza. Kwa hivyo tutumikie Mungu, tulinde wazee wetu, tuangalie watoto wetu, mtoto wa kike ama wa kiume saa 12 mwala. Nasemanga saa 12 ikifika mwenda wapi? Ujui? Leo nitakufunza. Ikifika saa 12 mtoto akae nyumbani. Msianze kutuma watoto saa 12 wanaenda video, wanaenda wapi? Watoto wakae nyumbani. Ikifika saa 12 akina mama, kama hamuna chumvi, shika mwanako mkono.
Tukanunue chumvi.
Nendeni mkanunue chumvi. Msitume mtoto. Kwa hivyo tukae, tulinde maboma yetu, tulinde walimu wetu. Huyu ni msichana. We mama, huyu msichana akikwambia fanya hivi, usiseme utaniambia nini na we mimi ni mdogo nimekuzaa. Yeye ana masomo yake. We unayo? Unayo? Si mtu anakula kilauni yake za ile iko kwa kichwa. Sasa yeye ni masomo yake anafanya akae hapa. Somesha mtoto wako naye akae hapa. Msiseme ati sina pesa ya kusomesha mtoto, sina nini. Wale ambaye mnakunywa pombe ya kina mama, ukipata hizi pesa uende ulewe, pesa ziendee huko. Mnasikia nyinyi? Mtu akitoka hapa aende nyumbani. Aende nyumbani. Na hizi pesa mmepokea leo, mjikaze. Kama una mbuzi nenda ununue mbuzi. Ujivunie ile kitu iko kwa nyumba yako. Utakuwa unasema mwaka mmoja nimenunua mbuzi. Mwaka wa pili ndio itatoka ng'ombe. Usiende ukaanza maandazi, we baba baba, tukifika mwezi wa 4, mheshimiwa, jua mtoto wangu amefukuzwa shule na umepokea pesa hapa. Umeenda ukakula maandazi, kukula kuishi. Nenda ufurahike leo na bwanako leo. Hiyo ingine hata ukikula mchunga, si unajua vile unafanya? Kukula hakuna maana, lakini tutengeza mboma yako. Kama una kazi nenda uongezee kazi yako. Mimi mwalimu nakushukuru sana.
Na ni karibu sana Lokichogio, na mimi nitauliza vile inaenda, wakikutana nini wiki ile ingine, mimi nitakuwa na nyinyi. Isipokuwa kazi yangu ni niko na kazi nyingi. Saa ile mkikosa kuniona, mkiona pesa, si ni basi mtanivumilia. Mtanivumilia. Kwa hivyo mimi hii mambo nimeyasikia kitambo, lakini nikienda kwa ninaendanga nikiangalia ile kikundi mimi najitoa na nyamaza na nyamaza, lakini hii nimeona iko na discipline. Mko na discipline kabisa nyinyi. Nitaingia kwa hii yenu sasa. Ndio tuendelee na nyinyi, tujengane hivyo hivyo, tuna maisha inasonga. Asanteni sana.